Kwa nafasi niweze hata kushukuru kwa maombi yako, umetuombea na sasa mipango imekamilika yule mama wetu ambaye aliaga, na leo ndio kuna ile maombi ya tunahitaji ya mwisho kwa kanisa la huko, alafu mwili utawekwa ndege kesho, alafu atafika labda Wednesday, Thursday, lakini mazishi itakaakaa sababu pastor wa huko ndio atakuja kuzikana. Amepeana date 28, lakini kile mnahitajika ni maombi na kusimama nasi katika maombi. Hiyo jamii yetu inakuja, wengi ambaye wanakuja, Mungu awasaidie, wanaingia ndege Jumanne, tunawaombea wafike salama. Asante kwa maombi yenu. La mwisho ni kwamba ni wakati mzuri sana, wakati tuna pastor hapa na anatuonyesha jinsi ya kufanya kama hilo kanisa. Hilo ni kazi tumefanya for a long time, na ningewaomba tu fanya kitu, hata utakapoenda wacha watu waseme ya kwamba ulifanya kitu. Kama hilo kanisa tunafungua pale, mjue mimi nimefungua makanisa mengi, na hata saa hii David niko tayari kukusaidia. Nimefanya hivyo na nitaacha wakati nitakapolala, lakini sababu niko, ninaamini tutasimama na David na mtu ambaye amejitolea ile pesa, labda usione ile jengo uone labda tumechoka sana. Hapana, tusaidie David. Asante David, tunakuombea na hata tunaamini pesa hizo zinahitajika, ni kidogo sana pastor, na itapatikana kwa imani. Kwa hivyo na Mungu na awabariki na atusaidie hata kujitayarisha katika safari hii. Niliwaambia wa Kiingereza, mara nyingi tunakuwaga na nafasi ya kukaa vibaya, lakini jitayarishe vizuri. Amen. Kama ni nyumba yako, Hezekia aliambiwa ajitayarishe. Tayarisha mambo yako vizuri. Amen. Hata nyumba yako unaweka vizuri, unasafisha nyumba vizuri, kwa sababu huyu mama alikuwa akitoka aende kwa nyumba aliacha, na vile aliacha si ndivyo ilienda kuonwa na wageni. So nawaomba tu Mungu ukiwa tu kwa nyumba yako, mama, viatu yako weka vizuri, jaketi yako weka vizuri mzee. Haleluya. Weka nguo zako vizuri, kwa sababu utakapoenda watu wasije wakashanganyikiwa na hii ni nyumba iliishi mtu au iliishi mtu gani. Kaa vizuri, anytime Mungu akikuchukua watu wasije kucheka tu. Na tulionaga huyu mama akiwa kanisani safi, lakini nyumba tumekuta hakuna mipangilio. Wacha tupangilie tukiwa hapa, na hata utakapolala mambo yako yatakuwa sawa. Haleluya. Na yale utataka iwe sawa sana, jenga hili kanisa la wapi? Site. Ukijenga hilo hata ukose kufanya mambo mengine, umefanya vizuri sana. Bwana wabariki. Na leo tunaenda huko Ndeiya, mahali ambapo kuna maombolezi. Kwa hivyo najua mama hata naye amejitayarisha twende. Naomba tu mtuombee kwa hiyo shughuli ni nyingi sana, na Mungu atawabariki kwa kazi zenu.
Asante, tushangilie Bishop. Asante, na tuendelee kusimama na Bishop, na mzigo huo ni mzito, ni tusimame na yeye, na kama marafiki wa Bishop na mom, si ni vizuri kusimama na wao? Ili hata huo mwili unapotolewa ng'ambo uje hapa, tunajua kuna gharama, na ni vizuri kusimama nao ili mambo yote yawe rahisi. Kwa hivyo keep praying, na pia tunafungua mlango wa kuona Bishop kama marafiki, and we'll be blessed. Tusimame tunapomalizia katika jina la Yesu. Baba wetu, katika jina la Yesu twasema asante. Umetubariki na asante kwa yote ambayo umetujulisha. Tusaidie kukaa kadri ya mapenzi yako. Na asante Bwana kwa sababu wewe uko pamoja nasi. Na katika mambo yote ambayo yako mbele yetu, tunaweka kazi yako mbele, na ili na wewe uendelee kubariki kazi ya mikono yetu. Asante kwa sababu ya watumishi wako wamejitolea fungu zao za kumi na sadaka, sadaka za umisheni na shukurani, wasipungukiwe. Endelea kuwabariki. Na Bwana, hata jinsi ambavyo tunajitoa kwa sababu ya kufungua kanisa, kupanda kanisa, Tunaomba neema na kibali chako. Na Bwana, asante kwa sababu utapeana hata kiasi cha fedha ambacho tumeweka mbele yako. Na Bwana, tunazidi kuombea hata bishop na mama bishop, uwabariki hata kwa ajili ya mzigo mzito ambao wako naye. Tunaomba katika shughuli hizi zote Bwana ukapeane ushindi. Tunaombea hata katika usafiri wote, hata walio ng'ambo watakapokuwa kija, tunaomba usalama. Tunaomba mambo yote yakakuletea heshima na utukufu. Tubariki na uendelee kuwa nasi. Tunaombea hata wiki tunayoingia ya maombi na kufunga, tunaomba Bwana uendelee kusikia maombi yetu tunapokuita kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya kanisa, jamii zetu Bwana, hata kwa ajili ya mambo mbalimbali. Tunaomba Roho wako awe juu yetu, atusaidie kuomba kadri ya upendavyo. Tubariki na uwe nasi, tukabidhi wiki yote mbele yako, tukiomba amani yako iwe pamoja nasi sote, katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.